Sijaleta habari za babu yangu, nimeleta habari za mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda, huyo aliyeubeba uzima wa maisha yako. Haleluya!
Amen.
Jaza mwanangu kama kae vizuri, usije ukaniumiza mtoto watu, maana nina mihadhara mingi. Haleluya jamani, haleluya.
Amen. Amen.
Kwanza nafurahi kufika Bagamoyo. Hapa panaitwa Bwaga Moyo.
Moyo.
Nataka nikwambie raha iliyoje mtoto wa watu. Ninahubiri sehemu nyingi, nikihubiri sehemu kama hizi najisikia afadhali kidogo, kwa sababu ndugu zangu wachawi wakisha kuwepo, basi ndugu yao na kuwepo mwenye lavu ya kweli. Jamani, haleluya. Yaani nasubiri mwanangu huko mitambo ikae inogenoge. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe naendelea kukaa kiasara, uone ilo wigi lako kama alitochukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Akikaa huko afadhali.
Nasema makutano, haleluya.
Akikaa upande ule afadhali.
Nataka nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu aliyeiumba mbingu na nchi, alafu ndo nije niwashukuru wanadamu walioko hapa. Baba Mungu uliye hai, ninakushukuru jioni iliyo njema, ni jioni iliyokupendeza Bwana, ni majira ambao ulikuwa unazungumza na mwanadamu wa kwanza ambao ni Adamu.
Inapiga.
Ulipokuwa unazungumza naye, ukazungumza maneno yaliyo mazuri, ukampa tumaini la milele. Asante Bwana uliye hai, ni majira mazuri na nyakati zilizo nzuri ambazo zinapendeza mahali hapa Bagamoyo. Bwana wezesha, pigania hata muhadhara huu na maneno haya tutakaenda kunena ni kwa ajili yako, na utukufu narudisha kwako, na heshima narudisha kwako. Ninakamata anga hili likanyamaze kimya. Hizi ni nyakati za Bwana katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Fundi mitambo, samahani tu mimi bana sina ugomvi na wewe, niwekee tu mambo yakae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru sana mchungaji wetu, lakini nimshukuru pia mwinjilisti Shilima. Niwashukuru sana na watu wote mliokusanyika mahali hapa. Haleluya. Hamjakusanyika kwa bahati mbaya.
Exactly.
Sasa nataka nikwambie jioni ya leo thamani ya mwanadamu. Leo nakuletea ujumbe unaitwa thamani ya mwanadamu, ambao mwanaume Yesu alipogongelewa misumari akaubeba msalaba kwa huzuni. Alipobeba msalaba akalia kwenye moyo wake akasema, nimeona mateso, nimeona kwenye dunia shida, nimeiona tabu ya watu wangu. Akaubeba msalaba. Alipobeba msalaba akasema ni kwa sababu ya dhambi za wanadamu.
Oh yes.
Sijakuletea kitu kingine, nimekuletea thamani ya mwanadamu.
That is true. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bagamoyo, haleluya.
Amen.
Sijaleta habari za dini. Kuna wengine mmetega masikio kama sungura amenaswa kwenye mtego. Mnasema mhubiri anasemaje? Nimesema sijaleta habari za dini. Habari nilizoleta ni habari zilizo njema, ni habari za furaha, ni habari za uzima, ni habari za kukukomboa, kukutoa kwenye mateso, kukutoa kwenye shida ulionayo, kukutoa kwenye tabu ulionayo, ili ukimbilie kwa mwanaume aliyobeba msalaba, akabeba mateso yako, akasema uwe huru. Nasema haleluya. Watu wa Bagamoyo, haleluya. Nasema haleluya. Yamkini umepewa vitu vingi sana na yule bibi yako marehemu. Yamkini babu alikurisisha mikoba iliyo mizuri sana, lakini jioni ya leo nataka nikurisishe jina moja tu, jina lenye uzima, jina lenye afya, jina lenye utukufu, jina lenye uzima, ni jina la Yesu. Ngoja nianze na masela wenzangu bodaboda. Haleluya. Alafu ukinuna mwanangu unapendeza. Yaani ukinuna ndo unakuwa mrembo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie haya maisha, hawa jamaa bodaboda ninawapenda sana. Alafu kila nikipata bodaboda lazima nimsii bodaboda.
Ninawapenda hawa jamaa, wanafanya kazi zao vizuri sana, lakini hawa watu jamani, dunia hii mnavyoiona ni ajabu mno. Mtu anaamka asubuhi anatafuta hela yake, alafu kunakuta kuna libabu limevaa msuli, mwanangu, kazi chuma ulete. Boda boda anapigana, anafanya kazi ngumu ya kutosha, alafu jioni anajikuta hana hesabu. Nataka nikwambie ulioko mahali hapa, haijalishi ni bodaboda, haijalishi ni nani, nataka nikwambie jina moja limekuja. Hilo jina ukiwa nalo lazima hesabu ikae mfukoni. Hilo ni jina la Yesu, hilo jina lenye uweza, hilo jina lenye mamlaka. Hata akipanda kibwengu unamtambua, mwambie wewe kibwengu kaa mbali na mimi. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijaleta habari za dini, ningeleta habari za chama changu ninachokipenda ungeshangaa nimeleta hapa, lakini nimeleta habari za mwanaume mmoja tu. Hilo jina lake lina herufi chache, lakini hilo jina lina nguvu kuliko jina lolote kwenye hii dunia. Hilo ni jina la Yesu. Sema amen. Hata kama hutaki sema amen.
Amen.
Nisikilize maandiko matakatifu ambayo tunaenda kuyasoma. Punguza mwanangu kinanda chako vizuri tu, kimekaa vizuri, ila punguza kidogo. Tunaenda kusoma kitabu chetu kizuri, maandiko matakatifu. Mwandishi mtakatifu anaitwa Daktari Luka. Wafikiri madaktari hatuokoki? Tunaokoka mwanangu, na sindano tunakuchoma. Sasa huyu daktari nampenda sana na usomi wake wote na udaktari alionao kwenye ule mji, akasema sikubali udaktari bila Yesu, hapana. Nataka nikwambie kazi ulionaye bila Yesu hapana. Na ndio maana jioni ya leo tumeamua kuleta habari za mwanaume Yesu, simba kabila la Yuda, aliyeubeba msalaba, akayabeba mateso, akaibeba shida, akayabeba matabu mengi, akabeba shida nyingi. Akawaambia, enyi Yerusalemu, msinililie mimi, walilieni watu wa Bagamoyo, maana wamepotea. Njia wanayoenda sio njia sahihi.
Oh yes.
Hapo Mtanzania ukimwambiaga ukweli tu akubali,
Ndio.
anapenda adanganywe danganywe. Sasa mimi kukudanganya siwezi, nakuletea ukweli ulionyooka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daktari mmoja anaitwa Luka, ile sura ya 8 na mstari wa 43. Sikiliza, haya sio maandiko yangu, ni maandiko matakatifu kwenye kitabu kitakatifu ambacho mwanaume akakaa akaandika. Alipochora yale maandiko yenye uzima ndo haya. Hebu msomaji wangu twende.
Kitabu kile cha Luka sura yake ile ya 8 na mstari wake ule wa 43.
Ndio. Sikiliza, kwa sababu wengine wanapendaga sana habari hizi kwenda kwa ndugu zangu hao. Ndio.
Na mwanamke mmoja
Na mwanamke mmoja
ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12
aliyetokwa na damu muda wa miaka 12.
aliyekuwa amegharimiwa naomba nirudie, wewe upepo si utulie kwanza.
Itulize, ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtasoma tunyewe wachawi, tulieni kwanza.
Ndio.
Na mwanamke mmoja
Mchawi ajipitisha na adabu.
ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12,
Biblia inasema na mwanamke mmoja aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12.
aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga,
Aliyekuwa hela zote na mali zote amepeleka, amewapa waganga.
asipate kuponywa na mtu yeyote.
Biblia yangu inaniambia asipate kuponywa na mtu yoyote.
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake.
Hebu rudia vizuri, rudia vizuri hapo.
Alikwenda nyuma yake
Alikwenda nyuma yake. Yesu alikuwa na muhadhara kama huu.
akaugusa upindo wa vazi lake,
Yesu alipougusa moyo mwanamke, Yesu mwenyewe alishtuka.
Na mara hiyo kutokwa kwa damu kwake kulikoma.
Biblia inasema kutoka kwa damu kwake kwa miaka 12 kugusa mwanaume anaitwa Yesu. Biblia inasema damu yake ikakauka. Endelea.
Yesu akasema,
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa?
ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana,
Basi watu wote walipokataa,
Petro alimwambia,
Petro akamwambia, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
Yesu akasema, mtu alinigusa,
Yesu akasema, mtu amenigusa,
maana ya kuwa nguvu, naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
yaona kuwa nguvu zimenitoka.
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka,
Akaja yule mwanamke mbele za Yesu akitetemeka, akaanguka mbele yake,
akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake
akamweleza mbele ya watu wote sababu ya kumgusa
na jinsi alivyoponywa mara.
na jinsi alivyoponywa mara.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya,
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
enenda zako na amani.
Ndio maana Yesu alipoanza kuhubiri alianza na thamani ya mwanadamu. Na mimi jioni nakuletea ujumbe unasema thamani ya mwanadamu. Atataka kusema amina tu, babu yangu kule atasema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaanza na thamani ya huyu mwanamke. Biblia inasema alitokwa na damu muda wa miaka 12. Huko mimi sishangai sana. Ninachoshangaa watu wasio na huruma. Biblia inasema akapeleka mali zake zote akawapa waganga. Waganga wakazitafuna. Waganga nawapenda sana, wasera. Haleluya. Haleluya. Sijajua waganga wa huku kama wasera kama wa pale kwetu Dar es Salaam. Wapale wahuni. Anakuambia leta nazi mbili, leta na mchele kilo 3, alafu leta na jogoo. Unakuta kamama kwa watu kanajipinda, kanatafuta jogoo, hakajawahi kula miaka mingi, kanakula kuku wa kizungu asiokuwa na mjomba. Unakuta kamama kwa watu kanahangaika, au kababa kwa watu kanapeleka yule kuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mwanangu kidogo bwana. Nataka nikwambie, unakuta dada wa watu wanajipinda, alafu unajua anachotafuta nini? Kuolewa. Haleluya. Wanaume tuna kazi. Unarogwa huku na huku. Nakwambia watu walivyo wataalamu. Anaenda pale kwa mganga, anamwambia mganga, unajua mwenzako ndo hivyo. Mganga anamwambia basi leta mchele kilo 2, leta na nazi 2, leta na jogoo. Mama watu wanapeleka na jogoo, alafu akishapeleka mganga kumbe ana nyumba mbili. Nyumba ndogo anaiambia haya chukua nazi moja, nyumba ya pili anaiambia chukua nazi moja. Alafu anapofanya maajabu anachukua ule mchuzi wa nyama, nyama anakula na watoto wake, alafu anaambia wajinga ndio waliwao, alafu anasema twende njia panda, anachimba chimba anaweka ule mchuzi, yani wewe umeambulia kuona, alafu anaweka na kichwa kisichokuwa na akili, anakifukia pale. Akishakifukia alafu mganga anasema dawa imekorea. Nataka nikwambie jioni ya leo, huyu mwanamke alipeleka mali kwa waganga, lakini Biblia yangu inaniambia hakuweza kusaidiwa kitu. Aliyekuja kumsaidia anaitwa Yesu Kristo. Na jioni ya leo yuko Yesu Kristo, yuko mwanaume Yesu kwenye viwanja hivi. Yuko Yesu anaweza kuponya, yuko Yesu anaweza kufungua, yuko Yesu anaweza kukubariki. Maisha yako sio kwa waganga, ila ni kwa mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu unalinga, ukiwa na Yesu raha tele. Sio kwamba tumechanganyikiwa, bali ni lavu ya Yesu, bali ni upendo wa Yesu, bali ni lavu ya Yesu. Huyu mwanamke alipogusa vazi tu, alipogusa vazi la mwanaume, anasema damu yake ikakauka,
Come on. Come on.
damu ikakauka.
Wewe umeenda kwa kakanga kako kazuri, kataalamu kako kazuri, wala sikapingi, kazuri, alafu hivyo hamjambo. Baada ya majina hayo mbatize Yesu ndio mtaalamu. Mnambatiza mtu ambao anakulagai. Halafu walivyo watu wa ajabu. Mimi nasimulia, niliwahi kwenda kwa mganga, ila yule mganga na mind mpaka leo, nilikuwa sijaokoka. Aliwahi kula jogoo langu, nina mind mpaka leo. Sema ndo simuoni tu. Yaani mwanangu angejichanganya dakika hizi, zile tunguli zake ningeenda kupiga zote. Yaani hiyo nakwambia wala siogopi. Ningeenda kupiga kweli kweli. Alikula jogoo wangu alionona nona, ananiambia leta jogoo mwekundu. Na mimi nilivyokuwa akili yangu imefyatuka, nikapeleka jogoo mwekundu. Kumbe yule jogoo ukimnyonyoa manyoya, yule jogoo sio mwekundu. Nikasema ujinga gani nilioutumia huu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inaniambia nilipopata akili, waliokoka wana akili. Nilipopata akili ndipo nikagundua njia iliyo sahihi kwa mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Ndiye anaponya magonjwa, anaponya magonjwa aliyobeba uzima. Watu wa Bagamoyo, Yesu ameubeba uzima. Yesu ameubeba uzima. Nasema Yesu ameubeba uzima. Vijana wenzangu, Yesu ameubeba uzima.
Yeah.
Yule mganga mpaka leo na mind. Sasa yule mganga nakwambia hapa watu wapo. Tukisema tuwaulize wameenda kwa waganga. Haya yote ninayosimulia wamekutana naye. Halafu bado huyu mganga anazidi kumind. Na nikisimamaga lazima nimwambie hata Mungu, hebu nikutanishe mara moja na huyu jamaa. Akutane na Ndoige. Lazima akutane na Ndoige arudishe kuku wangu. Atamtapika, atajua mwenyewe. Sasa furaha nyingine na huzuni nyingine. Walivyo watu wa ajabu sana. Anakwambia, naelezea mkasa wa huyu mama. Waganga ni wahuni kweli kweli, lazima mtaanza kuondoka mmoja mmoja. Waganga walivyokuwa hawana hata adabu. Anakwambia sasa rudi kinyume nyume sasa. Hivi mganga nirudi kinyume nyume? Huku nyuma kwangu una ajenda gani? Wewe umekuwa Mpemba yahe. Nataka niwaambie leo wanadamu lazima tuwe na akili. Lazima tufike mahali tuelewe. Eti ananiambia haya rudi kinyume nyume. Nilivyokuwa poyoyo vile na mimi nikarudi kinyume nyume kabisa. Nampelekea makalio yangu. Alafu alivyo hata adabu hana. Anachanja chale kwa mwanaume mwenzie. Nataka niwaambie jioni ya leo, achana na waganga wahuni kweli kweli. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda, aliyeubeba msalaba, aliyebeba uzima. Huyo ninamtangaza bila kuogopa, bila kificho. Nataka nikwambie hata wewe umechanjwa chale.
Ndio. Kweli.
Niogope kukuambia.
Kweli.
Mama mtu mzima unaweka kwenda kwani yeye mganga kwa daktari achome, alichome mimi sindano.
Kushangaa.
Haya yeye vua nguo ya kwanza inashuka. Haya yeye ya pili inashuka. Kama kuna ya tatu hey. Kama kuna ya nne hey. Unaanza kuchanja chale. Nyingine zingine mnachanjwa mpaka kwenye matiti.
Hapo hapo.
Hayo matiti ni ya mume wako na watoto wako, sio kumuonyesha onyesha mtu. Hayo sio maonyesho. Sinawaambia ukweli watu wapone. Ndio maana nampenda rais wangu Magufuli hayati huyu, akasema ninasema ukweli ili Watanzania mjue.
Ndio.
Lazima kwenye ukweli tuseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huyu mama akapeleka mali zake zote akawapa waganga. Biblia inasema asipate kupona, lakini alienda kuponea kwa mwanaume mmoja tu aliyeubeba muujiza, aliyeubeba msalaba, anaitwa Yesu Kristo. Nataka nikwambie, haijalishi una biashara, haijalishi una biashara, liite jina la Yesu, liite jina la Yesu, sio jina la mtaalamu wako.
Kama unaweza mwanangu, mwambie tu mtaalamu wako. Unajua kumbe sijajitambulisha. Alafu wanalogaga kwa majina, nawapenda.
Ndio.
Mimi nawapenda kwa sababu hawa watu nina sababu zangu za kuwapenda, tena nzuri, sio mbaya.
Aha.
Kwa sababu kawaida yao waganga na wachawi lazima usiku waje bila nguo. Sasa wakisha kuja bila nguo, hata sihangaikagi nao sana. Sio wewe uliokoka na utakayeokoka leo, sio kwamba unaweza kuangalia toka mchawi, kwa jina la Yesu ninakuchapa. Achana na habari hizo.
Amen.
Yaani unapata bodyguard usiomlipa mshahara unamtoa.
Ay.
Yaani bodyguard amekuja mwenyewe, yuko kidigitali, alafu ndo kwanza navuta nne na chapa usingizi. Kama na koroma na koroma tu form 1, form 2, form 4, form 6. Huku watu wanajibinua binua tu, wanajibinua binua, naambia wanangu, endeleeni kunilinda. Mwana wa Mungu nimelala hapa. Tuliookoka tunalindwa na moto, tuliookoka tunalindwa na moto wa ajabu, na ndio maana tunahubiri habari hizi kwa ujasiri, habari za Simba wa kabila la Yuda. Huyu mwanaume ukisha kuwa naye lazima uwe jasiri, lazima uwe jasiri. Unapolala yuko pamoja na wewe.
Ndio. Come on.
Sasa mganga akiongezeka, mchawi akaongezeka, basi nakwambia malaika wa zamu utanilinda kesho. Nina walinzi bora, walinzi wasio na nguo, wanaendelea kunilinda, napiga tu usingizi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nimeenda miji ya wachawi, nimeenda miji ya wachawi, nimeenda huko Sumbawanga mnakokusikia nyinyi kwa wachawi. Wakanipeleka mpaka kwenye jiwe fulani, wakanipeleka na mahali wanatoaga sadaka. Kwa bahati mbaya sikuzikuta hela, maana lengo langu nililoenda nalo, wanapoweka hela niende nikachukue mwanaume nauli ya kurudi Dar es Salaam. Upumbavu! Huwezi kuweka hela sehemu eti kwamba naipa mizimu. Umerogwa wewe, au kwa uzima wewe. Nataka nikwambie, nilienda niingia pale, wakasema mtumishi, umje tunakuingia kiustaarabu. Nikasema niliyombeba ni mstaarabu wa wastaarabu, ni mwanaume wa wanaume. Yeye haangaliagi sura wala shepu, yeye akiingia anabadilisha yale mambo yaliyokuwa yameshindikana. Wakati tunapiga injili pale Sumbawanga, moto uliwaka mpaka kwenye nyumba za watu, vibuyu vikaanza kulipuka, wakaanza kuleta wenyewe, wakasema huyu Yesu jamani aliyekuja ni mtu wa ajabu. Kwani hamjasikia hata kwenye taarifa ya habari?
Walisikia.
Mpaka walimu wanasepa, walimu wanasepa. Eneo lingine ni hapo Bagamoyo, mbele mbele hapo, nimeenda pale Bagamoyo,
Pataje.
nimeingia zangu pale panaitwa Zinga Bagamoyo, nimeingia zangu pale, wakasema bwana we, hapa kuna mahali mwenzako mmoja ni mbaya huyo. Nikasema huyo ni mahali mwenzako, lazima gombo likubali la chuo. Nikasema sikiliza, ninapoenda mimi lazima kuna jitu litakufa kama chawi. Nilipoingia pale nikamuita Yesu, nikamwazimisha Yesu, watu wakaokoka. Siku ya pili akatunyima umeme. Alipotunyima umeme tukaenda kwa jirani. Tulipoenda kuchukua, nikamwambia mwenye mbingu na mamlaka, uliniambia kwenye Biblia yako usimwache mwanamke mchawi wala mwanaume mchawi akaishi. Natangaza kwa mamlaka ya jina niliyopewa, kama kuna mchawi anagusagusa huu umeme, nataka majibu.
Amen.
Namaliza ule mkutano pale Bagamoyo, nikamwambia natoa wiki mbili, asipookoka basi tutashukuru Mungu kwa ajili ya kwenda kumzika marehemu. Wakajua masiara. Imepita wiki ya kwanza, wiki ya pili katikati, napigiwa simu, mtumishi, kuna jitu huko limedondoka. Limefanyaje?
Limedondoka. Alafu huyu mpaka watu wanamuogopa, ni alikuwa mchawi konki. Nikasema Bwana amejibu maombi. Kwa sababu gani? Siwapendi wachawi, wanawatesa watu, wanawaumiza watu, wanataka maisha ya watu wasiendelee. Nchi yetu ya leo mlazima na kamai leta kama ni betri badilisha mwanangu. Yaani ndo kwanza muhadhara umenona hivi. Sijajitambulisha, nimejitambulisha bado?
Bado. Hey.
Sasa ngoja nikupe jina langu la kale. Jina langu la kale nilikuwa naitwa Mahari Dura, kwa kifupi Abdara, jina langu la kale.
Ehe. Rudia tena, rudia tena.
Sasa nilipopewa jina jipya kama nikalilavu hivi, yaani mimi ni Mahari mwenzio kabisa.
Kabisa.
Mwanangu, iweke hiyo, iweke power vizuri. Iweke power vizuri. Mimi ni Mahari mwenzako kabisa. Sasa Mahari, mimi siku moja nilikutana na muhadhara kama huu. Nikakaa kwa mbali na mimi nikatega sikio. Nikasema hebu ngoja nijaribu kuusikiliza huu muhadhara. Huu muhadhara mbona kama una lavu ndani yake hivi? Nikatega sikio moja. Nikaona sikolei kolei, nikaongeza sikio la pili. Nilipoongeza sikio, yule mhubiri alipohubiri habari za huyu mwanaume Yesu, na mimi nikazilavu. Na mimi nilipozilavu, yule mhubiri akasema aliyo tayari kuokoka. Nampenda yule baba aliyokuwa anahubiri, angekuwepo hapo. Naenda mwanangu, nimepiga mlegezo. Nyie mnaita hiyo milegezo? Sisi tulikuwa tuna hauna adabu. Shetani hamna noma. Jamani, haleluya. Natangaza shetani usiguse vyombo. Mimi si nipo hapa. Sasa uguse vyombo vya watu vya nini? Tulogane hapa hapa mimi na yeye. Kama anaweza mwambieni aje hapa na tunguli mchana kweupe tulogane hapa. Aisha nikasirisha sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au kwa sababu nimesema mambo yao ni. Haleluya.
Amen.
Sasa mahali mimi niliposikia kamuhaza katamu na kazuri kama haka kanavutia, alafu yule mhubiri alichonifurahisha akasema Yesu anaokoa, Yesu anawapenda wenye dhambi na wasio na dhambi, Yesu ana lavu ya kweli. Nikasema huyu Yesu ni wa design gani? Hebu ngoja nisogee na mimi nikasikilize mwenye upendo wa kweli. Sasa ngoja nikwambie wanadamu walivyo wanafiki. Si hapo kengine kadada kako hapo kanasema kanapendwa sana. Kanapendwa sana. Sasa dada, fanya majaribio ila utavimba manundu. Fanya majaribio. Mume anunue kakuku kake kakienyeji kazuri sana. Ameleta baba wa watu amejipinda. Amekaleta kakuku kake. Alafu chemsha kale kakuku mpe jirani kote ale. Alafu akija baba nani mwambie baba nani, nimetoa kwa jirani amekula yule kuku wote. Nakwambia utachezea makonzi ya kutosha. Alafu utajiuliza ni upendo gani kwa ajili ya nyama. Lakini nimekuletea upendo wa mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo. Huyo Yesu Kristo hata ukiwa kaburini yuko pamoja na wewe.
Yeah. Yeah. Hallelujah. Yeah.
Yeye ana lavu ya kweli.
Ndio.
Wanangu, vyombo vinaniumiza hivi.
Piga mbovu, yani spika imebaki moja.
Hmm?
Yaani wanangu, mahali Mdula
Spika imebaki moja tu. Spika ili
Kwa nini?
mmenibania sana.
kaungua.
Mungua.
Hapo vinanikera.
Na yenyewe kama inaongea ya juu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Aka kabezi kaweke kaunguruma unguruma.
Chenga.
Inaingia chenga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya
Haleluya.
Ya China wewe boost.
Sasa ninachofurahi sana,
ah.
Hiyo ndio inapiga peke yake.
watu wa Bagamoyo walipo watulivu na wamesikia habari za mwanaume Yesu.
Sinalia chenga ya juu ya chini inalia. Ya chini mungua.
Yote imeungua.
Ila Yesu ana lavu ya kweli,
Na hii chenga.
Imeungua yote.
lakini bala lake halazimishagi mtu. Hutaki kafie mbele. Sisi tumekuhubiria, tumenao.
Unaona nataka iungue.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema ziko njia mbili, ziko njia mbili.
Alafu kama wameunganisha njia moja, hawana njia mbili.
Kuna libarabara likubwa linaenda kwa shetani, alafu iko
Kwani sisi njia mbili?
Sijui wenyewe.
njia iliyo nzuri ya kwenda kwa watakatifu.
Ni wao.
Kwa hiyo hizi njia mbili unachagua mwenyewe, unaenda uzimani au unaenda kwenye kifo. Lakini nataka nikwambie, ni heri uende kwenye barabara iliyonyooka, hiyo barabara iliyo njema, iliyoubeba uzima wako, hiyo barabara iliyobeba uzima.
Njia nyingine kama kesho waweke dirisha peke yake na bezi peke yake. Sivyo hapo unaua nani? Ndio maana kama hii, ndio maana hii imeungua. Njia moja. Sababu mhubiri anataka bezi.
Nasema jioni ya leo ni heri uende kwenye barabara yenye uzima wa milele.
Wewe ukizitibisha zote utaikaungua.
Nasema mkutano, haleluya, haleluya.
Wasipogundua hii kesho kama ni kesho ikaungua.
Barabara yenye uzima wa milele ina lavu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Mahubiri yangu utasikia naitaja dini ya mtu, ila ninamtaja Yesu wangu ninayempenda sana. Familia ikasema hivi, kuanzia leo tunakutenga. Nikasema asante Mungu kwa sababu ninatengwa na familia yangu, ila kuna familia mwingine ambao umenipa. Nilipo familia hiyo ni ya watu waliookoka, hiyo familia yenye lavu. Nilipoanza kuhubiri, nilipoanza injili, ndugu zangu wakasema nimechanganyikiwa, wakasema tumfunge kamba. Nikasema sijachanganyikiwa, bali Yesu na mahaba yake matamu amenichanganya. Ati napendwa na Azizi Nyonga mkaliaini, napendwa na Maihani. Mimi napendwa na Baba yangu Yesu Kristo mwenye lavu ya kweli, ambao anasema nikifa na kuwa nimelala, alafu anakuwepo siku moja parapanda italia na mimi nitatoka kaburini, nitasema mzee saruti, na mimi lazima tukae huko huko. Sema unajua mzee, muda mwingine makamanda kama sisi hatuwaishi mbinguni kwa sababu tuna fujo, tutatoboa hata dari lenyewe ili unaloliona. Ndio maana mwanangu tunaishi miaka mingi. Wafika kina Shilima wangewaishwa sio wangetoboa dari la watu. Haleluya. Sasa ukiwa kwa Yesu unakufa na nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Silewi kisungula, sipigi bange, sina mademu, sijui sina kitu gani. Nilicho nacho ni ibada ya sifa kwenye moyo wangu. Sasa li moyo langu likonde kwa nini? Lazima li moyo langu liwe linenepe, liwe lina lavu ya kweli. Na jioni ya leo nimekuletea habari za mwanaume Yesu, habari zenye uzima, habari zenye furaha, zenye jina lenye herufi zinaitwa nne tu. Wanangu huko hamjakorogojoa. Sikia habari za mwanaume Yesu. Biblia inasema akaenda nyuma yake akagusa vazi la Yesu. Biblia inasema damu yake ikakauka na ugonjwa wake akapona. Na hata leo jioni leo ukiwa na ugonjwa wako usiogope kuja hapa. Hakuna mwanadamu mwenye mbingu. Wewe anza kujiuliza, babu yako mza babu yako suluhisha mzika. Haleluya. Babu yako mzaa babu yako ulishamzika. Babu yako mzaa babu yako ulishamzika. Ulisikia babu yako alikupigia simu akamwambia, wewe mjukuu wangu huko mbinguni nimekuandalia kasehemu angalau. Alafu watu walivyo wa ajabu wananifurahisha kwenye misiba. Kwenye misiba nako nakupenda sana. Kwenye ubwabwa wa mtu akinyonyoka Bagamoyo nipigieni simu. Na upenda ubwabwa kwenye msiba. Maana ubwabwa kwenye msiba unafurahisha. Watu wanalia we, wakishalia wakishalia. Yaani unakuta mama analia kweli kweli. Akishalia akishalia, alafu anauliza hivi kuna mchele kilo ngapi hapa? Sasa sina upendo huo ubwabwa. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza hivi hapa kuna mchele kilo ngapi? Hivi kwenye msiba huu na nyama zipo kwenye msiba? Mwenzako ana majonzi unauliza nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjui? Mnajua.
Na nyinyi wengine hapa mpo mnaulizaga na maji yapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafurahishwa tukienda makaburini. Kule ndako nafurahishwa sana. Kama alikuwa mwenye dini kama yangu, Mkristo, utasikia wanaanza kuimba na mapambio. Alafu msela hata kanisani alikuwa hakujui, hata msikitini alikuwa hakujui, wanaanza kuimba na mapambio, tuonane milele, tuonane milele. Wanaanza kuimba wamama wa watu, wanaomboleza. Alafu ukishafika wanakuwa wanaomboleza vizuri sana. Unasema hili jamaa limetoboa mbinguni. Limetoboa wapi? Eti mbinguni kuna makao mazuri. Ulipeleka godoro hata mbinguni kwa Yesu wewe? Mbinguni kuna makao mazuri kwa wale walioamua kutubu, kwa wale waliookoka. Hao ndio kuna makao mazuri. Hayo makao yameandaliwa kwa ajili yao. Nasema kwa ajili yao. Hayo makao yameandaliwa kwa ajili yao. Hakuna mbinguni kwenye makao mazuri ya watu ambao ni wahuni, ni wasela.
Yes, yes. Hallelujah. Yeah. Yes. Hakuna.
Haleluya. Ehe. Hapo mwanangu umenigusa mimi. Usikorogojoe, gusa gusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haleluya. Ninampenda huyu Yesu wa Galilaya. Huyu Yesu wa Galilaya alipomuona huyu mwanamke akamhurumia, akamwambia usitende dhambi tena. Leo jioni ya leo ninahubiri habari zake, habari za uzima, habari za afya, sio habari za dini, ni habari za Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema ya kwamba kila goti, kuna siku kila goti lazima litapigwa, lazima kila ulimi utasujudu, utainama, lazima tutainama mbele zake. Iko siku moja inakuja, ukiukataa wokovu ukataa, ukimkataa Yesu mkataa. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, yuko mwanaume aliyebeba mateso, aliyebeba msalaba, aliyebeba shida, aliyebeba huzuni kwa sababu ya tabu za wanadamu, kwa sababu ya shida za wanadamu. Nataka niwaambie watu wa Bagamoyo, Yesu amekuja jioni ya leo kwa ajili ya msamaha, kwa ajili ya msamaha. Haleluya! Yesu ameubeba msamaha. Yesu amebeba msamaha. Hakuna mtu mwingine aliyebeba msamaha. Hakuna mtu mwingine anaweza kubeba tabu za mtu. Hakuna mtu mwingine anaweza kubeba shida ya mtu. Hakuna mtu mwingine. Hata ukiwa mgonjwa vipi, hata ndugu zako, hata ndugu zako. Ninakumbuka nilikuwa ninahubiri Iringa pale Kihesa, kuna mama mmoja alikuwa amepooza miaka 5. Wakati ninahubiri Injili, siku ya kwanza tukahubiri, siku ya pili tukahubiri, siku ya tatu tukasema leteni wagonjwa waliolala. Wale majamaa wananifurahisha, wakamleta mgonjwa wao miaka 5 hapo Iringa Kihesa mjini. Wakamleta mgonjwa. Walipomleta mgonjwa, wakaja wakasema, mtumishi wa Mungu, wagonjwa wako uliowaita mgonjwa wako ni huyu. Mgonjwa walioniletea hata ndugu wamemkatia tamaa, hata ndugu hawampendi tena. Lakini nilipoletewa mgonjwa huyo, nikasema, Yesu, jina lako liinuliwe. Yule mgonjwa nilipoanza maombi, nikagusa miguu yake, ilikuwa imekufa ganzi miaka 5. Yule mgonjwa akaanza kupiga kelele, mapepo majini yakamtoka ndani yake. Yalipomtoka ndani yake, yule mgonjwa akasema ya kwamba, mtumishi wa Mungu, sasa niko huru. Nikamkamata mkono, nikamwambia, mama simama mbele ya binti yangu Sayuni. Yule mama akaanza kuzunguka uwanja miaka 5, watu waliomkataa, watu waliomwona hana thamani, akaanza kuzunguka uwanja miaka 5 aliyopooza.
Simame. Liko jina moja tu. Ilikuwa kuna jina la babu yangu, lakini babu yangu nilishamzika. Kulikuwa kuna majina ya watu wenye ufahari, lakini tulishawazika. Wanadamu wa leo wanategemea majina hayo, lakini liko jina lako moja tu, na kila atakayekuwa anazuia
Mambo yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu,
yote kwako Yesu,
yote kwako Yesu, yote kwa
yote kwako Yesu, yote kwako Yesu.
Mwokozi.
Ee Mwenyezi Mungu Jehova, tazama anga hili Jehova,
Nilikwambia.
hakuna mahali nilipokuita ukanyamaza.
Nilikwambia wabisha.
Ninakuita anga la Bagamoyo, anga linaitambua hii sauti. Ninakuita jioni ya leo tena Bagamoyo, kuna watu wako wazuri uliowaweka, wako hapa, wamesikia habari zako, wamesikia habari za uzima wako, liko jina lako, ile mioyo yenye ugumu ndani yake, ile mioyo yenye ugumu ndani yake, kwa jina la Yesu leo ninaitusa, leo ninaiapisha, na achilia damu moja, damu ya Yesu, jina lenye nguvu. Ninaliita katika jina la Yesu, ninaliita katika jina la Yesu, hilo jina lenye uweza, hakuna uchawi wala uganga. Hilo jina likiitwa, jina lenye nguvu, katika jina la Yesu. Weke hiyo nyimbo. Praise, nyamazeni kidogo, punguza kidogo, punguza kidogo, punguza nyimbo kidogo, nisikilize. Biblia inasema palikuwa pana wana wawili, wana wawili wa mzee mmoja. Hawa wana wawili
Ili Yanga sio mchezo mzee.
wa huyu mzee mmoja akasema, baba, nipe sehemu yangu ya mali imeniangukia. Lakini huyu mmoja nampenda sana, alipoenda akapigika na maisha huko, akasema, baba, ninarudi, nimekosa juu ya mbingu na nimekosa juu yako, sasa ninarudi kuomba msamaha. Jioni ya leo, mtu wa Bagamoyo, kama uko mahali hapa unasema mimi niko tayari na mimi nataka nirudi, nitoke kwenye uovu, nitoke kwenye tabu, Yesu yuko hapa. Usimwangalie mwanadamu, alafu huyo huyo mwanadamu anayedharau huyo huyo, yeye mwenyewe hata akifa hana sehemu yake hata kidogo. Yeye ukimbilie jioni ya leo kwa aliyeubeba uzima. Nafurahisha na huyu mwanamke akawa ameteseka miaka ya kutosha, akasema ninarudi kuomba msamaha kwa Yesu, ninarudi kugusa vazi lake. Nataka nikwambie jioni ya leo yuko Yesu Kristo. Hebu sikiliza kidogo nyimbo hiyo. Yesu yuko hapa kusamehe dhambi zako. Yesu yuko hapa kukuondolea tabu yako. Yesu yuko hapa kukuinua kijana wa Kitanzania. Yesu yuko hapa kukupa maisha yaliyo mapya. Maisha yako uliyoishi imetosha. Wazungu wanakuambia enough, yani imetosha. Yaani ukimbilie kwa Yesu.
Unaweza kusogea hapa niombe na wewe ulioko mbali, haijalishi umekaa ng'ambo ya barabara, haijalishi upo kwenye bodaboda yako, usipotaka kuzimu kuna kuhusu. Ulioko mbali, kama unasema nimeelewa, ni aheri na mimi mtumishi uniombee, njoo hapa tuombe. Maombi bure tu. Kama unataka kupigika, watu waendelee kupiga hela kwenye maisha yako. Maisha yako watu wanapigia hela, lakini kama unataka uzima, sogea hapa niombe na wewe. Yesu ameubeba msamaha. Narudia tena, sogea hapa ambao unasema na mimi nataka maombi. Niko hapa nimekaa miaka ya kutosha, kuna vitu sioni. Sogea hapa niombe na wewe. Usione aibu. Unasema utakaponionea aibu hapa duniani, na mimi nitakapofika kwenye ufalme wangu mbele za Baba yangu nitakuonea aibu. Asante Mungu Baba, asante kwa tunda lako na uwezo wako, sababu Mungu una nguvu za kutosha. Muhadhara huu Bwana tumeuleta mikononi mwako, na sisi tunakushukuru sana kwa neema yako iliyo kubwa. Kabla sijaahirisha, ambao uko hapa unataka maombi mtumishi, sogea hapa niombe na wewe. Ambao uko hapa unasema nataka maombi mtumishi, ulioko hapa kwenye viwanja, na wewe kama hutaki sawa, nitamshukuru Mungu kwa sababu koo langu limeitika. Ambao unasema na mimi nataka maombi, maana naweza kuwa nipo kwenye viwanja lakini maisha yangu nayajua mwenyewe. Unajua Watanzania uoga ndio umaskini wao, na wanaoogopa ndio wana tabu za kutosha. Toka kuomba na wewe
Ah, giza ishaingia.
usiangalie tatizo lako lina ukubwa kiasi gani. Mungu.